Wapendwa katika Kristo, Washamu Baba Askofu Mkuu, Washamu Maaskofu, Katibu Mkuu wa balozi yetu ya Nunziata, Monsignore Richard, watawa na wenye maisha wakfu, na sisi wakireli wote, waamini wote, na kwa namna ya pekee taifa kubwa la Mungu tulilo nalo hapa, Utoto Mtakatifu. Itifaki imezingatiwa. Yesu anawatuma wafuasi wake, wanafunzi wake waende kwa mataifa yote. Mathayo 28:16 mpaka 20. Ndugu zangu wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka amemaliza kazi yake. Kipindi hiki ndio anajiandaa kupaa kwake mbinguni. Kazi kwetu, kazi kwa mitume, waende wakaieneze Injili kwa watu wote. Tunajua idadi ilikuwa ni 12, waende duniani kote wakaieneze Injili. Na baadaye walau alituongezea akasema wawe 72. Ni kupanua tu wigo, lakini 72 watafikisha Injili wapi? Lakini imefika. Kazi kwetu. Kwa maneno haya mawili tungeweza kujumuisha ujumbe wa Bwana wetu Yesu Kristo kuwa Yesu ametimiza kazi yake. Sasa imebaki kazi kwa wanafunzi wake, imebaki kazi kwetu. Ndugu zangu wapendwa, ni Mathayo peke yake ametuhifadhia maagizo ya Yesu kwa wanafunzi wake. Wanafunzi walikusanyika kwenye mlima mahali alipoagiza Yesu waonane. Mlima ni mahali ambapo Mungu alijifunua. Umeshika nafasi ya maana katika Injili hii. Yesu alionyesha utukufu wake mlimani. Soma Mathayo 17:1 mpaka 9. Juu ya mlima wa Mizeituni Yesu alitoa hotuba ya kuwaandaa wanafunzi wake kwa matukio ya siku za mwisho. Mathayo 24:25. Yesu anawatuma wanafunzi wake waende kwa watu wa mataifa mengine. Hivyo sasa kinaanza kipindi kipya cha kanisa. Hatua hii muhimu katika historia ya wokovu inatangazwa mlimani kama ilivyokuwa katika hatua nyingine muhimu zilizopita. Ndugu zangu, wanafunzi wa Yesu walipokusanyika walimwabudu, ingawa wengine walikuwa na shaka. Kwa nini baadhi ya wanafunzi wa Yesu walikuwa na shaka? Jibu lake ni kwamba hata watu walioishi pamoja na Yesu kila siku hawakufikia kwa urahisi imani kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu. Mashaka yaliendelea hata baada ya kumuona Yesu Kristo mfufuka. Mashaka yao zaidi si ukosefu kabisa wa imani, ila ni uwepo wa imani haba. Ni uwepo wa imani haba. Ni uwepo wa imani haba. Ndugu zangu, watoto wanaitikia vizuri. Bila shaka jambo hili limebaki kama changamoto zaidi kwa sisi watu wakubwa. Mpaka sasa kwa sisi Wakristo wa leo. Taarifa juu ya mashaka ya wanafunzi hao wa Yesu inaonyesha hali halisi walio nayo, lakini inawatia moyo wasomaji wa Injili, hata sisi tunayosoma leo, yani waliokuwapo wakati ule na tuliopo sasa, mbali na siku za maisha ya Yesu. Wanafunzi wa Yesu wataendelea kusimama thabiti na imara leo na kesho wanaendelea kulegalega na kuyumba, na mpaka leo hawaamini kila kitu upesi. Hatuamini kila kitu upesi, wala kukataa bayana kweli tunazoziona na kuelewa. Hatuzikatai, isipokuwa katika maisha yetu tu naona huyu sasa ni mpagani nusu au ni kitu gani. Tatizo la waamini, yani tatizo la sisi waamini wa leo kadiri ya mito yetu, na tatizo la kanisa si hasa utovu wa imani, bali kuwa na imani haba kama tulivyosikia, hasa tunapokabiliwa na changamoto mbalimbali katika maisha yetu. Mara moja Yesu alimuuliza Petro, mbona una imani haba? Hili ndilo swali la msingi kwetu sisi sote wanafunzi wa Yesu wa leo. Yaani, mbona tuna imani haba? Yesu anatumia mamlaka yake yote kutoa amri kwa wanafunzi wake, nendeni basi mkawafanye watu wa mataifa yote wawe wafuasi. Ndugu zangu, bado tunaendelea. Mbona tuna imani haba kila tunapopata changamoto? Ndugu zangu waamini, kwa namna ya pekee leo tumekusanyika kutoka Tanzania nzima. Mbona tuna imani haba? Tuna changamoto zinazojitokeza, sijui zinazaliwa wapi. Kristo aliyetukomboa amepita mateso, amekufa, amefufuka, na kaza akatuachia kazi kwetu. Siku hizi ilianza zaidi Dar es Salaam, lakini sasa hivi imehamia mikoani kwetu. Yaani kila mmoja anaonekana anaumwa na anataka kuponywa kwa muujiza. Na kuna watu wamejitokeza waliposoma ishara za nyakati wakasema hapa ndio mahali pake. Hayajaanza makanisa, yani watu tu wanajitangaza, mimi ni mtume, mimi ni nabii, sasa sijui baadaye atakuwa na nani. Hawasemi tuna kanisa letu ni hili. Hawatataja, isipokuwa njoni wote, karibuni. Na tumefikia hatua mahali tukashuhudia watu wamekufa, wameambiwa wakanyage mafuta, wakaanza. Ukikanyaga wa kwanza ndio wewe utakaye kuwa umepata masurufu zaidi. Haikutegemea sasa umri, na umri mdogo walishindwa Wazee waliwapita wakakanyage wao wa kwanza, wamekanyagana pale, wamekufa. Ndugu zangu wapendwa, mafuta yanatumika sana katika kanisa Katoliki. Siamini kama kuna kanisa lingine, ni kanisa Katoliki, na tuna formula yake, kuna utaratibu wake, ambapo dekastri hii ya miaka 400 pia inaendelea kuratibu. Kama unabatiza unapaka mafuta haya, kama ni krisma ni krisma. Mafuta wa katekumeni yanatumika, mafuta ya katekumeni. Na yanapakwa wapi? Mafuta ya katekumeni yatapakwa wapi? Mtashindwa hata kujibu. Mafuta ya krisma katika ubatizo yanapakwa wapi? Mtashindwa hata kujibu, eh? Yanapakwa wapi? Hebu watoto, yanapakwa wapi? Sasa nyinyi mnayechukua haya mafuta mnapaka wapi? Nawauliza leo. Mnapakana wapi? Mniambie leo. Mmoja amesema tunakanyaga. Ndugu zangu, kukanyaga ni alama ya kufuru. Kukanyaga, kusigina hivi ni alama ya kufuru. Na hiyo ni anayefanya kazi hiyo ni shetani. Kama hujamuona, nenda kakanyage mafuta, utakuwa umemkanyaga huyo. Na utakuwa si kwamba umemkanyaga, amekukanyaga. Utashindwa hata kuzikwa na mama kanisa Katoliki kwa sababu umekufa isivyo. Hata ungeandamana. Mafuta yanapakwa, hayakanyagwi. Hizo ndio tunazosema kuna imani haba. Na mnajua mafuta tunavyo yabariki na kuweka wakfu. Krisma inawekwa wakfu, haibarikiwi. Tunahangaika, tunaweka pale na maaskofu, wekeni kwenye strong room, wataiba hawa jamaa. Hakika tena watatumika hawa hawa kuwapelekea. Hata mafuta wale wamewapatia wakasema mpeleke kwa mapadre wakabariki. Mafuta yale huwa hawabariki mapadre. Tunashirikishana tu katika kuweka wakfu Krisma. Ndugu zangu wapendwa, ni hayo ambayo tunayaona hivi. Kwanza, hao ambao wanasema wanawapa huduma hiyo ni Wakristo. Sisi Wakristo tunabatizwa na tunaandikwa kwenye kitabu, kwa kifupi kina LB. Kwa hiyo mi hata kabla sijapata upadre au shemasi, lazima waangalie kule nilibatizwa, la sivyo hawanipi, la sivyo hawakupi. Lazima waangalie ulibatizwa kweli, ulibatizwa kwa mashaka. Lazima waangalie ubatizo. Na ndio maana hapa, nendeni basi mkawafanye watu wa mataifa yote wafuasi, na kwanza itakuwa kwa njia ya ubatizo. Hawa walibatizwa wapi? Na mnaanzeje ibada? Jana tulikuwa na semina hapa kabla hatujafikia kilele leo, na leo tunahitimisha kwa misa. Nyinyi huko mna misa? Mnaanza tu kutibiana bila chochote. Misa ni kilele. Ndugu zangu wapendwa, kwanza wanafunzi watavuka mipaka kwa njia mbili, watawafanya watu kuwa wafuasi. Kwanza kabisa ni kwa ubatizo. Pili ni kuwafanya wafuasi kuwa walimu, yani kufundisha. Labda kwa lengo la kukatizia kuwa ubatizo ni zawadi, Ndiyo sababu ubatizo unatajwa kwanza kabla ya kushika yote watakayofundisha wanafunzi. Kwa maneno mengine, kuingizwa katika jamii ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu ni zawadi, si shahada mtu ambayo anapata lazima aipate ili mradi tu amehitimu mafundisho ya ukatekumeni ili abatizwe ama upate sakramenti nyingine. Mtu anayebatizwa anamwangalia Mungu kama baba yake mpendwa, Yesu Kristo kama mwana aliyeshiriki kwa ukamilifu binadamu ili amsaidie vema binadamu, Roho Mtakatifu kama Roho anayempa binadamu nguvu ili aweze kutekeleza wajibu zote. Ndugu zangu wapendwa, ya pili kama nilivyowaambia ni kuwafanya watu kuwa wafuasi kwa kuwafundisha. Na ndiyo maana dekasteri hii ambaye tunaadhimisha miaka 400 siku ya leo katika kanisa la Tanzania inaratibu mambo hayo. Tumshukuru Mwenyezi Mungu ili tuweze kufundisha ukweli. Msipige makofi tusije tukamaliza kabla ya wakati. Hii ni mara ya kwanza kwa Yesu Kristo kuwapa wanafunzi wake uwezo wa kufundisha. Huko nyuma walipewa uwezo wa kuhubiri. Huko nyuma walikuwa wanahubiri. Sasa nendeni kuwafundisha. Hapo ndipo sasa inapoingia katika kufundisha. Na kwa wale walelewa itabidi wafundishwe. Na watafundishwa nini? Watafundishwa kwa wale walelewa wa kuelekea useminari na kuelekea kuwa mapadre, hao watalelewa vizuri zaidi. Na kwa kufikia hapo katika daraja la upadre ni lazima walau wasome falsafa si chini ya miaka 2 na si chini ya miaka 3 ya teolojia. Kanisa la Tanzania limeweka falsafa utasoma si chini ya miaka 3, teolojia si chini ya miaka 4, ili kuangalia kabisa uko juu ya lile hitaji la mwanzoni. Na imekuwa hivyo kwa sababu mwanzilishi au waanzilishi wa Reformation walikosa kitu hicho, kama mlivyosikia kule, kama ni mwaka moja tu tayari mtu ameingia ulingoni. Ukitaka kuelewa hilo vizuri, soma Canon Law 1032 mpaka 1037 utapata maana yake. Usije ukawa unadai wanakuchelewesha upadre, hawakucheleweshi. Na ni sheria ya kanisa baada ya Reformation ndiyo imeingia hapo, ili kusudi tuhakikishe mnapata elimu kwa muda mrefu zaidi, mnaandaliwa ipasavyo, na baadaye nitagusia kinachotakiwa kutokana na kile kilichopo. Kanisa lilitoa huduma hizo bila kujali tofauti za dini yetu. Ndugu zangu, kwa kifupi, kwa kupitia utume wa mashirika ya kimisionari yaliyoinjilisha nchi za misioni, tunajifunza kuwa uenezaji wa imani kwa watu wote ulijikita zaidi katika miundombinu ya kutoa huduma za elimu. Twende elimu wote, twende elimu, afya na jamii. Ndiyo kanisa Katoliki na bila shaka na makanisa mengine ambayo ni halali na yanataka kuenda na ukweli wa kutumwa na Yesu Kristo. Hivyo kanisa hushiriki katika ngazi ya kumkomboa binadamu kutoka ujinga, umaskini na maradhi. Na hii ndio aliyetuambia Mwalimu Nyerere baada ya uhuru. Tunataka kutoa ujinga, umaskini na maradhi ni adui wa maendeleo ya mtu mzima, binadamu, kimwili na kiroho. Na kupitia hapo atafanyeje? Akaangalia kuna taasisi gani, kuna vitu gani ambapo atapitia kueneza hilo. Hakupata mpaka alipoamua tu akaomba ataifishe vile ambavyo vilitaifishwa. Hebu niwaambie, kanisa lilitoa huduma hizo bila kujali tofauti za imani zao. Wamishonari kila waliposimika kanisa, toka walipofika katika nchi zetu, 1863 Zanzibar, 1868 tayari Bagamoyo. Na ndio maana 2018 tulikumbuka miaka 150 ya mlango wa imani Bagamoyo. Na tulizindua Bukoba tarehe 1 mwezi wa 10 2016. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na taifa letu. Pale ndipo walipotupatia rasmi juu ya wamisionari wetu, wakatoa, rais alimtuma waziri wa ajira aweze akatupa na sisi kutushirikisha exemption ya kuto husika na work permit, tubaki na residence permit. Kanisa lilitoa huduma hizo bila kujali tofauti za dini. Walijenga shule ngazi mbalimbali. Wamisionari walifika kabla ya wakoloni. Wakoloni waliwajengea shule gapi? Mkoloni akijenga shule anajenga kwa ajili ya mtoto wa chifu asome ili kusudi amsaidie utawala. Na ndio maana walijenga pale Tabora kwa ajili ya watoto wa machifu, na Iringa pale Mkwawa iliitwa St. George kwa ajili ya hiyo. Basi wamishonari waliofika kwa ajili ya masikini walijenga shule mbalimbali, ngazi mbalimbali, vitivo na vyuo mbalimbali ili kutimiza wito wao wa kutangaza injili ya wokovu kwa watu wote. Ndio kanisa la kimisionari. Kanisa la kimisionari hutoa huduma hizo kama sehemu ya lengo lake la msingi la kumkomboa binadamu maskini kimwili na kiroho. Mathayo 5:3-6. Msituambie tunawasaidia, tunakusaidia we nani? Ni wito wetu. Kanisa hutoa huduma hizo si kwa kusaidia dola yoyote. Kutoa huduma kwa watu wanaowatawala kadiri ya ilani zao za vyama, kadiri ya ahadi walizoziweka kwa watu, au kutimiza sera zao za vyama na wajibu wao kikatiba kwa wananchi wao. Kanisa haliko hapo. Tafadhali, tafadhali. Kanisa halipo kwa ajili ya kushindana na dola katika kutoa huduma. Kanisa huwa halitafuti kodi, halikusanyi kodi. Litashindaneje na wewe mbabe mkubwa na una haki ya kufanya hayo? Kanisa hutoa huduma hizo kupitia taasisi zake, ndizo hizi za kimishonari hizi, ili kutimiza wajibu wa wito wao wa kiimani kutoka kwa Yesu Kristo mwenyewe. Kanisa letu ni lile lile la mitume, lililetwa na wamishonari, sio kama wafanyabiashara wa utumwa, wafanyabiashara wa pembe za ndovu, wafanyabiashara wa vitu vya thamani.
Never, never, never. Ndugu zangu, mnichukue tu, sauti yangu ni hivi hivi, lakini ni mtu mpole kweli. Nawaambieni, si mpole wa kutupwa, lakini ni mpole kabisa. Kwa hiyo hii tusikilizeni kwa makini tu. Ndugu zangu wapendwa, tusifikie mahali tukalegea na kuruhusu mwanya wa kulitoa kanisa katika reli yake ya utume wake wa kimishonari kupitia miundombinu yake ya kutoa elimu, afya na jamii katika utume wa kanisa la Tanzania. Na hili ni kwa ajili ya makanisa yote, kwa ajili ya dini zote kama zinatoa huduma hizo. Tusivutwe, hii sasa ni onyo. Tusivutwe na mwelekeo wa kuzifanya taasisi zetu ziwe za kibiashara. Kadispensari unataka kawe ka kibiashara na unakalealea hako, muache, na baadaye nitamaliza, mkome. Kama tunavyolazimishwa sasa na kuacha kumkomboa masikini kama lilivyo lengo la mwanzilishi wa kanisa letu, yani Bwana wetu Yesu Kristo. Mtaanza kuanzisha shule toka za chekechea, ni za ada kubwa za nini? Ndio ujumbe wa kanisa. Mulisikia aliwatuma nani nyinyi? Msitumie kanisa kwa ajili ya hayo. Hata kama wanataka kuwapeleka hao huko, muambie hapana, na hamtafilisika kamwe. Mtajengeka zaidi kama walivyotuachia wamishonari. Jenga shule, yani kweli shule ya primary milioni 2 kupanda juu. Wewe ni Yesu Kristo gani amekutuma hilo wewe? Acha kabisa. Acha ufe masikini. Acha vigeregere hivyo. Hatupo kwenye mikutano ile ya kuponyana. Tafadhali, tafadhali. Mwalimu Nyerere hakutengeneza nchi hii, hakutengeneza miundo mbinu ya kutoa elimu, afya na jamii kama biashara hata siku moja. Hivi mnachukua wapi? Hata hapa duniani tu mnachukua kwa nani? Nani amewatuma? Na baadaye yani mtajenga hivyo kila wakati, kwa sababu wenzenu wanakusanya kodi kweli. Nyinyi ni wakusanya kodi, ndio maana mmetuweka mahali pabaya. Tujue kuwa iwapo mtu yeyote kupitia mamlaka ya dola au kikundi chochote kinatumia mamlaka yake vibaya ili kudhoofisha na kufuta utume wa taasisi za kimishonari na uwepo wa kanisa, huyo ni adui mkubwa wa kanisa anayefanya kazi ya kishetani. Na hivi huyo ni shetani. Anayefanya kazi ya kishetani ni shetani. And we have devil worshippers everywhere. Ndugu zangu, wanaofanya utume wa kanisa kupitia shughuli za kimishonari si sawa na wawekezaji mbalimbali wanaofika nchini kufanya biashara ili kutafuta faida ya kidunia. Kama tulivyowekwa wamishonari kuwa sisi wote ni waajiriwa na ni wafanyakazi walioajiriwa na maaskofu, matajiri wao ni maaskofu, na hivi wanawaita hao ili wafike kufanya kazi ili waweze kutoa kodi nzuri zaidi kama wawekezaji. Mafundisho juu ya imani na maadili ndiyo msingi wa mafundisho ya kanisa lote la Mungu kama tulivyosikia. Imani na is where the infallibility of the Pope lies. Ni katika hayo tu mafundisho ya imani na maadili ya kanisa. Hajihusishi na vitu vingine. Na hilo ni kanisa lote, si Baba Mtakatifu peke yake, Baba Mtakatifu na maaskofu. Haya basi, ndugu zangu, wakati tunaelekea hapo, tuna hili ambalo kwa sasa pamoja na serikali yetu tukufu kutupatia ile exemption ambayo tulipata rasmi tarehe 1 mwezi wa 10 2016, basi tunashukuru sana, lakini basi hatuwezi tukajua nani atakuja baadaye sehemu wa Joseph. Na sasa tunaona yanakuja kuja hapa. Ndugu zangu wapendwa, wamishonari na shughuli zote za kimishonari tumewekwa katika work permit kama sisi ni wakuja ili tufanye kazi hiyo. Baada ya kupata hilo, tunapomshukuru Mwenyezi Mungu na kulishukuru taifa letu, tunaomba hili ambalo tuliwapatia mkatupatia. Kwanza kabisa, wageni wanaokuja kufanya kazi ya kujitolea kutokana na wito wao katika taasisi yetu ya kimishonari wasijumuishwe kabisa katika tafsiri kuwa ni waajiriwa na maaskofu ni waajiri wao. Wasipojumuishwa, ina maana hawatahusika kuomba vibali vya kazi, work permit. Wasipotakiwa kuomba vibali vya kazi, ina maana kuwa kuishi kwao, kufanya utume wao nchini hakutakuwa na ukomo maalum. Sasa kuna ukomo maalum kadiri ya sheria ile, na hasa ukisoma kifungu cha 6 na 7, wamishonari baada ya askofu kuomba wamishonari waje nchini, ni lazima waende kwa katibu mkuu anayeshughulikia na mambo ya kazi, wizara hiyo, ili kusema tunataka hawa waje. Na akiona kama kazi hiyo tayari wanafanya hapa Watanzania watakosa kazi, anasema hapana, ajiri hapa hapa wapo. Ila iwapo watakuja, atafanya kazi miaka 2, akitaka kurenew residence permit ataongeza 2 basi na arudi. Ndugu zangu, hiyo kweli unaweza kaamini, nitaamini kama huna hila. It is a law. It is a structure of sin with the structure of sin. It is a law with the structure of sin. Ina mfumo wa dhambi. Yani sheria inawekwa na mfumo wa dhambi kabisa, kandamizi kabisa, ya ubaguzi kabisa. Mwekezaji mwingine anaweza kakaa miaka 10 na kuendelea kwa sababu ana faida katika taifa letu. Wamishonari hawa waliotuletea vyote hivi hawana faida. Anayeweka makinikia ndiyo sawa. Anayechukua mkaa wa mawe na hatujui unaenda wapi, huyo sawa. Na adhabu imefuata pale. Unalipa milioni 10 au unafungwa miaka kadhaa ndipo rudishe nyumbani. Kwa hiyo sheria iko pale pale. Sheria iko pale pale.
Na hivi hakutakuwa na ukomo maalum wa kuishi katika. Na nasema hivi kwa mfano tu, hii sheria hii ya Tanzania hii 2018 tulikuwa na miaka 150 Bagamoyo. Ingekuwa Tanzania hapa tungekuwa na hiki kilichowekwa tungefika 150, si wangekuwa aliyoshaondoka. Na ilikuwa imepangwa baada ya miaka 10 hawatakuwepo tena hawa. Tuamini roho hiyo kweli ni ya kizalendo kweli, na injili hiyo iliyowekwa huru kama Tanzania na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mtumishi wa Mungu kweli. Kama waziri aliyehusika, lakini tunashukuru Mungu hii alishaiondoa kama alitumia kifungu hicho. Lakini cha msingi ni kwamba ambapo hata sisi tulikimbilia waziri, taasisi za kidini zote zinaanzishwa chini ya sheria ya Trustees Incorporation Act, sio ajira, ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo waziri mwenye dhamana yake ni waziri wa sheria na mambo ya katiba, sio ajira. Na ndio maana tumepwaya pale, tunatoka tu nje kabisa, tunatapikwa nje kwa sababu hatufit, we cannot fit. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunaishukuru serikali ilitupatia exemption hiyo ambayo sisi wenyewe tuliandika tukapeleka, na Mheshimiwa Rais akaipata kashukuru, basi akamtuma waziri atumie kifungu hiki ambacho kimekuwa na exemption mpaka sasa. Ndio maana nimesema hatujui, kwa sababu watumishi wanakuja mbalimbali na kwa nia njema kabisa tutawavuruga hawa. Tunawaomba kabisa serikali ituondoe kabisa pale, ili kusudi watumishi wetu wana nia njema kabisa kufanya kazi katika ofisi, wanahangaika kweli. Kwa hiyo mpaka sasa tena wanaweza tena wakaturudisha kule, tukaanza tena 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 kusipokuwa na maana kabisa. Hapana, tuondoeni kule kama mlivyoondoa nyinyi wenyewe. Sasa hivi hii sheria ndiyo ilikuwa inatoa kabisa uwekezaji na walihama. Royal Tour imewaleta tena. Wenzetu mna mkono mrefu, mmerudi tena, sisi je, mnatuacheje? Asante sana, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yoyote. Na hivi niweze nikamaliza kwa maneno haya machache. Basi haya ndugu zangu wapendwa, tunapoadhimisha kilele cha jubilei ya miaka 400 tangu kuanzishwa Kongregasio ya Uenezaji wa Imani kwa Watu Wote 1622 mpaka 2022, tunawatakia neema ya Roho Mtakatifu ili tujipatie mwamko mpya wa kuwa na imani ya kweli juu ya Mungu na kanisa lake, imani yenye uwezo wa kukabiliana na changamoto mbalimbali na hizo za kurudi upagani pagani na masuala mengine hayo na nyakati hizi tunazoishi, ili tuweze tukashinda yote, na kwa njia hiyo sisi sote kadiri ya wito wetu tuwavute wengi zaidi kwa Yesu Kristo mfufuka, wampende, wamfuate, na wengi zaidi waweze kupata wokovu. Tumsifu Yesu Kristo.